Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Karibu mtazamaji mpenzi wa Uvira News TV. Leo tunakukaribisha kufata kipindi cha Baraza la Filamu na Vipaji, kipindi ambacho kitakuwa kabisa fursa kubwa kwa wanamaigizo, wafanya filamu, wafanya komedi, teatri, slam na wote wenye kuwa kwenye tasnia ya maigizo. Mtazamaji wangu mpenzi, acha nikupatie nafasi kwanza kabisa la kujitambulisha, nikikwambia langu jina naitwa Rich B Kasanganjo, ukaniita pia Bernard Kasanganjo, utakuwa hujakosea kabisa. Kipindi hiki ni ofa kubwa sana kwa wafanya maigizo wote ambao wanapatikana kwenye jiji na tarafa la Uvira, pia na sehemu zote tofauti. Nikikwambia mtazamaji wangu, ni kwako kabisa kuipa nafasi kipindi hiki kukifuatilia sana, kwa maana ni ofa kubwa sana kwako. Na siku ya leo mtazamaji wangu mpenzi, tutaenda kukuwa naye mtu mzima maarufu sana ambaye ni mkongwe sana kwenye kazi ya filamu sinema hapa kwetu jiji na tarafa la Uvira. Naye mtu si mwingine ni Abema Charles toka kwenye kampuni kubwa ya uzalishaji wa filamu hapa kwetu jiji na tarafa la Uvira.
Yeah, naitwa Abema Charles, ni mkurugenzi mtendaji wa AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Ni moja kati ya zile association ambazo zina produce filamu jijini Uvira na kufanya mambo mengi ambayo yako ya social jijini Uvira.
Mtazamaji wangu mpenzi sana wa Uvira News TV, mnamsikiliza ni mkurugenzi kwenye kampuni ya uzalishaji wa filamu hapa kwetu jijini na tarafa la Uvira, Abema Charles. Siku ya leo ana mambo mengi sana ambayo ataenda kututambulisha mimi na wewe mtazamaji wangu ambaye tunafuata TV yetu Uvira News TV online kwa muda huu. Na kabisa nisiwe kama mbanizi sana, acha niende nimpe nafasi atuambie kile ambacho anacho cha kushare na sisi na wewe ambaye ni mtazamaji wa Uvira News TV kwa siku ya leo.
Yeah, mimi niseme tu kwamba upande wa maigizo, upande wa department ya filamu kwenye AC Company Faith in Tomorrow, tunaandaa uzinduzi. Tunaandaa uzinduzi wa filamu yetu ambayo inaitwa URITHI After Death, L'Héritage après la Mort. Kwa hiyo ni moja kati ya filamu ambazo tutazindua tariki 9 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 pale Mangwa Day. Kwa hiyo ni big event ambayo tunaandaa sasa hivi, ambayo tumekuja bado kukaa kimya muda mrefu kwenye masuala ya industry. Tumeamua kuja kuamsha kilichokuwa kimelala kipate kuamka. Kwa kifupi ni hayo ambayo makubwa yapo katika upande wa filamu kupitia AC Company.
Naam, vizuri sana mtu mzima ambaye ni Abema Charles. Ningetaka kuswali swala moja ambao ulitaka utuambie unakuwa na muda gani kwenye kazi hii ya utendaji wa filamu au unakuwa na kazi kiasi ngapi hivyo kwa kazi hii ya filamu?
Yeah, tumeanza au niseme nimeanza filamu toka 2011. Unaelewa? Na ni kongwe pia, ni kongwe kwenye masuala ya industry ya filamu jijini Uvira, na filamu zaidi kwa sasa zinafika 5, tukihesabu 5 ambazo tayari nimeshawahi kuproduce, nimeshawahi kuact, nimeshawahi kurealize. Kwa hiyo tupo wakongwe eti.
Asante sana mtazamaji wangu, kama unavyoshuhudia alichokisema mtu mzima ambaye ni Abema Charles, kabisa mkongwe kwenye filamu za Uvira. Na sijui mtu mzima ambaye ni Abema Charles, kazi zako hizi zinakuwa na kiwango ya kuishia wapi, au zinakuishia hapa kwetu Uvira tu, au zinakuwa na nafasi ya kusikika nje ya nchi au zingine sehemu tofauti?
Unajua tumeanza kwenye kazi kwenye makundi, unaelewa? Nimesema 2011 tulifanya kazi mpaka 2012, 2013 nikawa nimestopisha. Nikawa nimestopisha kwa sababu nilikwenda kufanya kujiendeleza kielimu.
Kwa niliporudi kutoka kujiendeleza kielimu ndipo tukaja kufungua AC Company. Na wakati tunafanya kazi na makundi tulikuwa hatupo international. Ila tulipoanza kuja kufanya kazi na AC Company ndipo ulikuwa mwanzo wa sisi kujitangaza kimataifa. Kwa hiyo hatufanyi kazi kwa ajili tu ya Uvira, Kasenga, Mulongwe, Kabindula, tunafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima.
Asante sana mtazamaji wangu, namsikia kabisa tunafaidika kufahamu vingi sana kutoka kwake mtu mzima ambaye ni ABEMA CHARLES, ambaye tuko naye kwa kipindi hiki cha leo, na anatujuza mengi sana tunafahamu kuhusiana na kazi zake. Labda mtu mzima, niende nikuswali swala kama la mwisho hivi. Sijui kazi hii ya filamu hususan inakufaidia nini kwa kuwa kwako au kwa familia yako au kwa maisha yako ingine ya baadaye au hapo ya jana?
Unajua, filamu inanisaidia mambo mengi sana. Kwanza, firstly, inanisaidia maisha. Naishi kwa maisha tosha ni sanaa ambayo naifanya. Kwa hiyo kama sasa hivi nipo Abema kama Abema ni kwa sababu nimejiingiza kwenye masuala ya industry ya filamu. Kupitia filamu nimeunda mambo mengi. Tumesaidia jamii na upande wangu mimi inanisaidia kwa sababu naishi. Ndio kazi yangu. Unaelewa? Ukisema filamu unasema kazi ya Abema. Kwa sababu kupitia kazi yangu kuna mambo mengi. Nafanya filamu lakini kupitia filamu kuna mambo mengi nafanya ya jamii, ya kibinafsi na maisha yanaenda. Kwa hiyo kwangu filamu ni njia. Ni njia ambayo inatengeneza future ya maisha yangu binafsi na future ya wale ambao tunafanya nao kazi.
Asante sana mtu mzima ambaye ni ABEMA CHARLES. Kipindi ambacho tunaendelea kukifuata hapa ni kipindi Baraza la Filamu na Vipaji, na kwenye industry ya filamu za hapa kwetu Uvira, wapo wengi ambao ni machipukizi, wapo wengi ambao tayari wameshajitafuta lakini bado hawakufaidika kupata njia. Sijui kwako wewe unaweza kuwashauri nini?
Sio kila anatafuta mradi apate, ila mwenye kutafuta akiwa na malengo lazima apate. Kwa hiyo unapojiingiza kwenye jambo japo ngumu, lakini pambania juhudi yako, kwa sababu unaweza kuhisi kwamba leo umekosa na ukaachia leo, kumbe kesho ndio ilikuwa ni riski. Maamuzi ni kitu kikubwa. Unapochukua maamuzi ya kujiintroduce kwenye masuala fulani, zingatia, pambania maamuzi yako. Na ipo siku kwamba utateseka sana, lakini kuna siku mambo yatakuwa yako vizuri. Kwa hiyo kwa kila ambaye anajiingiza kwenye masuala ya industry, filamu, na kidogo anakata tamaa, ajaribu kuangalia alivyoanza kujiingiza kwenye filamu, alijiingiza katika malengo gani? Aonekane kwenye television au aitengeneze future yake. Kwa hiyo hapo ndipo kuna utata. Kwenye filamu hakuna chochote, ndio. Kwa sasa nyumbani filamu haijawa chochote kwa sababu wanaofanya filamu wengi hawafanyi kwa malengo. Kwa sababu unapofanya jambo kwa malengo lazima utie juhudi ndani, ubunifu wako uwekeze ndani, akili yako uwekeze ndani, msoto uwekeze ndani. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo huku unategemea tu mafanikio, utegemei msoto, sidhani kama utafika.
Asante sana kwa shauri yako tosha. Naanza baadhi ya watu wengi sana wanakuwa kabisa wanakusikiliza, na acha nitoe shukrani za dhati sana kuwa mbele ya kamera ya Uvira News TV, ambao ni fursa na ni ofa kubwa kwa wana maigizo, kwa wenye vipaji kwenye jiji na tarafa letu la Uvira, pia sehemu zingine tofauti.
Nashukuru pia kuwa kwenye Uvira News TV for the first time. Niseme nashukuru kwa mapokezi. Ni waombe tu mashabiki wa Uvira News TV kwamba uzinduzi unakaribia, ni tariki 9 mwezi wa 4. Kwa hiyo wakifika kwenye ukumbi wa Mangwa Day utakuwa ni njia tosha kuisupport industry ya filamu nyumbani. Kwa hiyo wewe na mimi pamoja na yule anatutazama tukiwa pamoja siku ile katika nia ya kusupport, sio nia ya kuja kuangalia. Unaelewa? Unaweza kuwa tukajaa wengi ila tumekuja kuangalia. Ila kama utakuja nia ya kusupport, you are welcome. Na imani kwamba Over Movie itasimama. Shukrani.
Asante sana. Mnatoka kumsikiliza ni mtu mzima ambaye ni ABEMA CHARLES toka kwenye kampuni ya uzalishaji ya IC Company. Kwako mtazamaji, ukitaka kufata vingi na kufahamu vingi sana kuhusiana na mtu mzima ambaye ni ABEMA CHARLES, unaweza kumcheki kwenye Facebook yake ukaandika ABEMA CHARLES, utakuwa tayari umempata. Au pia ukaenda kutafuta kampuni kubwa ambayo ni IC Company kwenye mitandao yote ya kijamii, iwe Instagram, iwe YouTube, iwe Facebook, Tayari utakuwa unampata 5 juu ya 5. Na ni hapa ndipo mwisho ya kipindi chetu ambao ulienda kufaidi na kufahamu vingi kutoka kwake mtu mzima ambaye ni ABEMA CHARLES toka kampuni ya uzalishaji na utengeneshaji wa filamu AC Company ambayo inapatikana hapa kwetu jiji na tarafa la Uvira. Ni kwako tu, usikose kulike, kusubscribe, pia kusambazia wengine.